Chadema wameshinda kesi. Unanipata?
Ni kelele za wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema waliofika katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dar es Salaam kushuhudia namna ambavyo mahakama hii inaendesha shauri hili la Halima Mdee na wenzake 18 waliokuwa wamefungua shauri la pinga kuondolewa ubunge na wanachama wa chama hicho. Baada ya uamuzi wa mahakama hii, ndiyo kauli ya mawakili wa Chadema ukiongozwa na wakili Peter Kibatala.
Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu, kwa maana Dar es Salaam, I mean, High Court of Tanzania Main Registry imesoma uamuzi kuhusu mapingamizi sita ya awali ambayo tuliyawasilisha katika maombi ya ruhusa ya kuleta kuongeza tunasema judicial review, but ambayo mtanisamea sijui Kiswahili chake, yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake 18 ambao walileta maombi hayo dhidi ya wao waliita ni bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, NEC kwa maana ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na wakili mkuu wa serikali, wakiomba mahakama hii kuu iwape ruhusa ya kwenda kuomba judicial review wakipinga uamuzi wa kamati kuu ya Chadema ambao uliidhinishwa na Baraza Kuu la Chadema kuwafuta wanachama. Kama nilivyosema, tuliweka mapingamizi kadha wa kadha yakishambulia uhalali wa maombi hayo, kwa maana tukisema wamekosea mambo kadhaa kisheria, viapo vina mapungufu, lakini pia tulisema kwamba hata tu namna ambavyo walivyoshtaki Chadema wamekosea. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa kushtaki Registered Trustees of Chadema, lakini wao wameshtaki Board of Trustees of Chadema. Kwa hiyo mahakama hii kuu kwa maana ya Jaji Mgeta, baada ya kupitia hoja zote, imekubana na mapingamizi yetu na imetupilia mbali maombi hayo yaliyoletwa na Halima James Mdee na wenzake. Lakini pia mtakumbuka kwamba hapo awali hao niliowataja waleta maombi walipewa amri ya zuio ya muda, kwamba mahakama ilizuia swala lao la ubunge wao na wanachama wao lisishughulikiwe kwanza mpaka maombi ya msingi katika kesi namba 16 yashughulikiwe na kumalizika. Kwa baada ya kutupilia mbali maombi namba 16, mahakama imesema pia kwamba hata ile amri yake ya zuio na yenyewe imetupiliwa mbali. Kwa hiyo hakuna chochote sasa ambacho kinazuia kisheria swala hilo kushughulikiwa na taasisi husika kwa mujibu wa sheria. Kwa kama taasisi husika zinataka kushughulikia swala hilo kisheria, basi mahakama imesema wazi kabisa kwamba hakuna tena zuio lolote la kisheria la kimahakama. Kwa ni hayo tu kwa leo.
Kutokana na uamuzi huo, kinachosubiriwa ni tamko la Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson ya kwamba Mdee na wenzake sio wabunge. Mdee na wenzake walifungua maombi hayo mahakamani hapo kwa nia ya kuiomba mahakama itoe kibali cha wao kufungua kesi ya kupinga mchakato wa kuvuliwa wanachama wa Chadema. Usiache kutembelea kurasa zetu za TBC Online ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe chaneli yetu ya TBC Online. Mimi ni Emmanuel Samuel.